Ya kunipiga mimi nitapiga vizuri tu. Yaani aweza akaongea kitu, mimi siwezi nikaongea sana kutokana ukiongea sana utaonekana mdomo mwingi. Mimi nataka nionyeshe kazi nzuri.
Huyo Ali Gonja. Ngoja kwanza Ali Gonja. Omari Mpemba. Ali Gonja atapigana na Omari Mpemba.
Oya, vipi mashabiki wangu? Oya, kazi kazi, umeshansoma. Mimi nilichokuwa naomba mashabiki muje mapema, kwa sababu huyu ali mgonjwa asumbui na ni mtoto mdogo na leo. Kwanza namshukuru kocha wangu, nipo na kocha kijana international, umeshansoma. Namshukuru brother yangu hii Amani Mbaji kwa kunihudumia mpaka nafikia hapa, Baba Faridi na kocha wangu msaidizi pake yao. Ninachowaambia mashabiki, muje mapema.
Haya. Hebu nikuite, njoo kwanza mama. Njoo kwanza mama. Wewe ni mwanamama unapenda sana ngumi, tuambie, umeona vitu tunavyoviona hapa, unategemea nini tarehe 17?
Na mashabiki zangu wameniambia nimpige kipige kama kitelezi. Sema mimi nimekataa kutoka na mkata kwa kujiuliza. Nataka nimpige knockout mbaya. Nataka nimpige knockout mbaya. Na ikiwezekana wapande wote wawili kama walivyokuja hapa. Yaani wote wawili wapande kama walivyokuja hapa. Tyson wa Bongo naongea hapa. Tyson wa Bongo naongea, sijaona kunipiga, sijaona.
Oya mdogo wetu sikia, wewe unaongea ongea tu. Wewe unaitwa Husna Ndonga, sio Hassan Ndonga. Sema nini? Mechi yako umecheza na mimi, rudi ukajipange. Mimi mwenzio niko fiti muda wote, saa yote. Atokee promoter aweke ubingwa raundi 10, sio raundi 6 wala sio raundi 8. Na ufike kilo 53. Sio toe kilo 60 kama ulivyotoa, na mimi nikatoa kilo 52 na mechi ikachezeka. Wewe ungeweza?
Tena. Nakwambia hivi, ulingoni hapigani shabiki, ulingoni apigana bondia. Umemwona huyu? Huyu Dullah Mbabe. Mtoka nilivyomkanyaga mpaka leo mwenyewe hataki. Ukimwambia habari hizo anakaa anaishia matusi. Ajiulize kwa nini Dullah Mbabe hataki. Sema wewe. Ngumi sio hizi, sio vile. Nakwambia hivi, historia itakubeba pale. Yaani amini usiamini.
Haya, tunawashukuru sana. Kocha, kwa sekunde 2 tunataka kwenda kupiga picha.